Sasa wanatakiwa kulipa kwa kuingia ulingoni kupambana.
Payah susah hati.
Na anamwambia brother, usiogope, tuko vizuri. Kuhusu vio niachie mimi nitamtwanga. Bwana, ulingoni watu wawili na wao wanapanda watu wawili, kila mmoja atapigana na wakwake. Yes, mzee anatakiwa alipwe kama hivi, alafu atawacha waende. Piga kelele! Piga kelele wanaume! Yasa! Umwamba! Mwana, mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke. Mwana, kinanuka. Washikaje! Washikaje! Kinanuka. Sasa akaamua kubadilishana, wa kike apigane na wa kiume, wa kiume apigane na mwanamke. Haya sasa. Dada ana mbwembwe. Kamwonyesha. Woohoo! Anammaliza kama hivi. Leo anammaliza vi. Na bwana mdogo huko anamaliza shughuli. Sasa iwapo kama hili pambano watalimaliza wakiwa washindi, watakuwa wamekuwa free kama walivyoambiwa na Raja. Inatosha. Raja mwenyewe akasema basi inatosha, inatosha. Inatosha. Yeah. Woohoo! Yes! Wanaenda nyumbani.
Lagi berani nak cabar.
Hivi nani anaweza kupambana na sisi? Mabwege wale.
Bang.
Come on brother. Ha, kumbe uko poa.
Setujulah, ikut aku boleh macam.
Sasa utaenda na mimi Machani.
Tu bagi aku lembut.
Ngoja kwanza nikazungumze na baba. Akinisikiliza, akikubali, amna noma. Sasa hivi uko tofauti kidogo katika nani ulingo. Yaani unapiga vibaya.
Kau.
Sasa umerudi vile ambavyo mimi nataka.
Aku lagi berani daripada aku.
Lakini siku hizi una akili kuliko mimi.
Apa?
Okay.
Terang je.
Sasa acha nikwambie. Tunarudi wote mjini.
Dulu masa kat rumah
Ah, wewe turudi kwanza nyumbani.
tengah panas, kau sorok aku.
Nakumbuka kipindi kile brother, nilikuwa narudi nyumbani mama anapiga kelele sana.
Isu dia
Lakini ulikuwa unanitetea. Yaani ulikuwa unahakikisha lazima niwe salama, ulikuwa unanilinda.
Hilang. Belah macam tu je.
Yaani siku moja ukiondoka mimi nabaki pale nyumbani nakuwa mnyonge sana. Huwa na data yani.
Lepas tu
Bali nilikuwa nataka nilete usalama katika nchi na katika mitaa yetu.
kau
Mimi nimependa tu kuondoka, lakini nilikuwa nachukia mambo mabaya ambayo nilikuwa nafanya hapa.
pasal dia
Lakini mwisho wa siku nikaenda kujiunga na polisi, mambo yanaenda vizuri mdogo wangu.
Aku nak lepaskan nafsu baran aku. Tapi tak.
Lakini yeye shauku ya kupigana kwake ilikuwa ni kitu kubwa sana.
Tentera yang ajar aku disiplin sebab tentera.
Yaani siku zote nilikuwa na discipline ya upiganaji na ndio maana hata jeshini walinikubali.
Aku tak faham sekarang ni macam mana kau boleh senang-senang sangat
Ah, yani bado nilikuwa sijaelewa brother.
orang. Dia aku hadap.
Kumbe ulikuwa umekwenda kwa ajili ya kupambania maisha. Mimi nilikuwa najua kwamba umetukimbia.
Tinggalkan.
Nilikuahidi siwezi kukuacha na sitokuacha tena.
Kau pergi lantak lah kau.
Lakini nachotaka uolewe, upate mume na hizi shida shida hizi ambazo unazipata zitaisha.
Kita nak
Dada, kuna mtu anatufuata huko nyuma.
Pukul 6. Pandang.
Usiangalie wetu wenzetu.
Lima kau ke?
Tak.
Lari je.
Baada ya kuona wanafuatwa sana, ilibidi wakimbie. Wakakimbia wakaingia humo ili kuwakwepa. Wameingia kwenye basi, mbona kama vile hizi sura sizielewi elewi. Jamaa kazicheki hizi sura zote ni za kiume, alafu zimekaa vibaya. Huyu jamaa kumbe anapanga. Brother! Apigwa kisu maskini Mungu. Woohoo! Kumbe basi walikuwa wameitega. Ili wakije tu waonyeshe. Haya sasa. Tuone kinachoweza kuendelea sasa eh? Na wale waliopigwa ulingoni nao pia wanakuja kulipiza kisasi hapa. Woohoo! Wanakuja kumalizia ngo yao huko.
Ni
Alisema don't this is V.
Bapak kau.
Sikiza nikwambie kitu, usifanye hivi. Anasema this is nothing. Yaani uniambie kitu. We bwege nini? Acha nikuwashe moto. Maana mpambano ulikuwa ni mkali. Ilikuwa ni visu tu vinatembea. Huyu kampiga mwenzie. Yes. Via anakuja kuamka. Mwenzake ametulia tu hapa. Bwana brother. Kaka eh. Kumbe na huyu pia ni kakake. Kuna ndekiwa ya fan. We dereva vipi? Alichukua na hasira kweli kweli. Dereva anaendesha tu gari. Na kati ndugu yake tayari kashaumia. Bado mpambano unaendelea. Sasa anataka kwenda kuigonga hii gari eh? Anaamua ni bora aende akaigonge. Yes. Akaongeza spidi. Acha wapate ajali. Woo! Akawacha. Ninga nenda yenyewe. Dada! Da, bwana akajibamiza vibaya. Hassan amejibamiza vibaya. Amepeleka katika mashine ya umeme pale kwenye transformer. Baba ajui, yeye ametulia tu nyumbani. Ana hili, hana lile. Nini tena? Glasi ilimdondoka kwa bahati mbaya. Lakini hii ni ishara huenda ikawa ni tatizo. Unajua wote wale ni watoto wake na ni watoto wake wawili tu, ana watoto wengine. Baba anaokota glasi lakini alishajua ili shaka. Tena akajitoboa.
Abang, bangun!
Braza, braza amka.
Bangun bang!
Braza amka. Tafadhali amka. Ilibidi ajifiche kwanza kwa muda. Bosi alikuwa anafuatilia ile basi na akajua wazi ni lazima kuna jambo limetokea. Lazima hawa watakuwa wameuawa watu. Sasa Raja akataka kufahamu mchongo unaendaje. Bwana vijana wake wote umepigwa. Alafu hawapo wale. Analia huyu ndugu yake kafa.
Get him out of there! And let all over that flats. We're going over to Munas.
Sasa anasema nendeni katika lile jengo babake anakoishi, nataka wote wakamatwe. We ngoja ngoja ngoja, tupite huku. Baba anaenda kunaswa. Wanawahi nyumbani haraka, lakini nyumbani kama unavyoweza kuona kuna wababe kitambo walishafika hapa. Wote ni vijana wa Raja, nao pia wanaishi katika huu mjengo. Ni kitendo tu cha kuwaamuru yule baba uawe. Binti analia, akamwambia tulia hapo hapa. Yaweza kuwa huyu ni mtoto wake na yule ni mtoto wake, wote ni watoto wake wawili. Raja amekasirika mtoto wake mmoja kufa.
Sasa anaingia katika huu mjengo, anataka kwenda kumwona mzee Munas. Piga! Yes. Hakuna atakayesalia katika mjengo huo. Una makosa, una makosa, ni kichapo. Bwana, watu ilibidi waanze kukimbizana, waingie ndani, wasepe.
Oi Nazmi, jom gerak.
We Nazmi, twenzetu. Mama anamwambia Nazmi, usifanye upuuzi kwa sababu hawa kwanza ni majirani zetu. Dada yako amekufa kwa sababu ya matumizi ya madawa ya kulevya ambayo huyo huyo Raja unayemfanyia kazi ndiye alikuwa anayauza. Kwa hiyo mtoto wangu, tafadhali, tafadhali, hebu acha.
Ya. Ayah! Ayah, keluar daripada rumah tu, ya. Ada benda tak elok jadi.
Ilibidi amwambie baba, baba kimbia, Raja ametuma watu wanakuja kukuua baba, baba kimbia. Sasa anakuja kutoka nje, anaona watu wanakimbizana, bado wako ghorofa ya chini ndio wanapanda juu. Raja huyo hapa akamwona mzee Munasa anaongea kwa simu na anamtaka yule mzee sasa. Hehe. Woo! Sasa anakimbiaje huyu mzee? Anapangage, anasema tayari kashafika bwana. Sasa ngoja niangalie ninawezaje kujitetea.
Apa lagi?
Baba kimbia!
Pak pun aku tak.
Anasema sina pa kwenda tena. Jengo zima umeshazunguka. Acha nife kiume.
Gila orang tu ni.
Ah, huyu mzee mbishi huyu. Nyumbani kwangu hujengea siku nyingi. Leo umekuja kwa mara ya kwanza wala simaindi. Unaweza tukazungumza tu ukakaa chini.
Anak-anak kau
Watoto wako wako wapi?
Aku dah halau dia orang.
Yes, mimi nilikuwa nawatafuta sasa sijajua wewe umeonea wapi.
We're supposed to protect our kids.
Unajua siku zote kila mmoja analinda mtoto wake.
You do it your own.
Wewe jinsi unavyofanya kuwalinda watoto wako, hata na mimi nawalinda watoto wangu. Lakini usiku huu wa leo,
Kids well.
kwa sababu umewatunza watoto wako na kuwalea vibaya, wameweza kuleta matatizo kwa mtoto wangu. Wamemuua mtoto wangu.
It's all your fault.
Sasa yote ni makosa yako. Umewalea watoto vibaya. Na kwa sababu ni makosa yako, basi unakufa.
Kau dah nak mati. It's fitting, I tell you now.
Ndio hivyo nimekuja kukueleza kwamba sasa kikosi changu kinakuja kukufyeka.
Despite our rivalry.
Watu wataamua kupambana na wewe tu, na utajuta kuzaliwa kwa kuyafanya yote haya. Wewe ni uwe, lakini siku yako itafika.
Sebab bila orang tak naik.
Eh bwana, polisi sijui nani hao walikuwa wanajaribu kusimamisha taxi, lakini taxi imekataa kuwabeba. Mzee anamlaani, anasema haya bwana, acha leo nikumalize.
Kakak.
Nilipaswa nikuue muda mrefu sana. Yote ni makosa yangu. Sikukumaliza tokea kipindi kile. Sasa leo acha ufe. Akamshughulikieni mzee. Baada ya kumfanya kitu mbaya mzee, wamemwekea na mafuta, wanamtia moto mzee katika nyumba yake. Allahu Akbar! Eh bwana, chumba cha mzee kinawaka moto. Baba! Baba! Anaenda. Wakafanya chochote kile. Brother!
Api terlalu besar. Ayah! Tak sempat.
Baba!
Faham tak bahaya?
Moto umeshazidi kuwa mwingi. Utapoteza pia hata naye maisha mdogo wangu. Baba! Mdogo wake kutaka kusikiliza kabisa. Zain, nisikilize. Baba ameenda. Baba amekufa. Zain, usiende bwana. Alimkataza mdogo wake asiende. Baba tayari ameshapoteza maisha. Baada ya mzazi wao kuuawa, wale mabwana wanazidi kuja. Hawa hapa. Sasa hakuna budi kwanza kunusuru maisha yao. Ilibidi watafute upenyo na wakimbie. Wanyama wanakuja.
Sasa unyama unyamani, hakuna kumwonea mtu huruma, unyama unyama tu. Sasa
Aku nak cari Raja, aku nak bunuh dia.
naenda kumfuata Raja mwenyewe, naenda kumfyekela mbali. Mimi sijali wala nini, acha kwa mpuzi. Mimi mpuzi, wewe ndo mpuzi, makosa yote ni kwako. Yaani wewe hata ujali.
Sekarang pada muka kau.
Uso so kakaangu sasa.
Sesuai untuk kita je.
Sikiza nikwambie, muda bado hujafika. Tuondoke. Awako hawa. Johnny. Yahoo! Hamna noma. Mimi napambana na nyinyi tu sasa. Simwache mtu. Wiki! Ewana mmoja kwa milioni 1. We, nani amguse? Nani amguse? Huyo ndo Hasani. Ameamua kurudi kama zamani. Acha waonyeshe show sasa. Hii ni show ya kibabe, jinga mjinga ingii ndani. Woohoo! Simama! Hawaogopi polisi wala nini. Polisi naye pia anataka kuchezea kichapo. Akatoa msaada. Sasa sijui kapigwa. Wote ilibidi watulie. Tulieni nyinyi wajinga. Ah, mnaita jinga ujinga wenu hapo. Woo! Hassan, weka panga chini.
Letak parang tu. Yang bakar bapak aku pun.
Wamemua babangu, wamemtia moto hawa.
Okey, Hasan.
Sawa Hassan.
Letak parang.
Weka panga chini, utakuwa naye pia mtumiwa. Sheria inaweza kukamata.
Please.
Hassan, tafadhali. Fanya hivyo. Hassan.
Cuba kau ceritakan
Sasa tafadhali naomba uniambie.
sebenarnya.
Hivi nini hasa kimetokea?
Kita orang ada jumpa bas.
Tumeona hii katika basi. Na ilikuwa ni kama ni ajali.
Aja.
Wamesema hii tumemuua mtoto wa Raja katika basi.
Bila aku sampai, tak ada pula.
Na ndio sababu ya yeye kuja hapa.
Apa-apa tak?
Hivi unajua lolote juu ya hiyo gari na mtoto wa huyo mzee kupoteza maisha? Akamfungulia pingu akamwambia kitu kimoja. Sikiliza nikwambie mdogo wangu.
Kau tak faham pun.
Anaambia you don't understand. Hutaweza kuelewa. Nisielewe kwa vipi?
Aku tak.
Kwa nini nisielewe?
Kau yang tak faham, Hasan.
Yaani wewe usingeingilia hili jambo. Kugombana na huyu jamani kama vile unataka kufa. Mimi ni kama wewe.
Pernah lari dari tempat ni tau.
Yaani nataka ile eneo hata kuondoka hapa.
Mati.
Wazazi wangu wamekufa.
Work.
Na hawa ndio wameweza kusababisha.
Tahu tak?
Huyu mzee ndiye alisababisha kwa sababu aliwafanyisha kazi mna.
Malam.
Baada ya yote haya na mimi nataka hata siku moja nimkamate huyu mpuuzi. Nimfungishe.
Kenapa sampai sekarang aku masih tak
Hivi unafikiri kwani mimi siku zote nimeamua kuwa polisi na nimeamua kuwa mpole kwa sababu namuogopa labda?
tahu?
Nimeona familia yako kama familia nyingine zilivyokuwa zinateseka katika lile jengo pale.
Family yang
Sasa chukua hii. Utanielewa maana yake? Ni panga la babako mzazi na kurejeshea.
Okey.
Okay?
Tumbuk aku.
Sasa nipige ngumi. He?
Tumbuk aku.
Nipige ngumi tena hapa kwenye pua nitoke damu.
Hidup. Kau serius?
Uko serious? Yes. Nitwange. Ngoja nikusokotoe sasa.
Sorry, man.
Samani lakini. Mimi na shida wewe nipige tu bwana, nataka utoroke. Ah, achana hii mambo. Kampa. Woo, naye karudisha. Sasa kwa nini unanipiga? Naambia fanya haraka haraka ukimbie. Kimbia haraka.
Berhenti, oi!
Usimamisha gari. Nimepigwa huku.
Mkono ana. Huku. Vikataka mwenyewe. Atajuta kuzaliwa. Hehe. Vi ana kiganja. Kaacha pale. Eh bwana. Huyu jamaa ni Terminator. Brother! Huyu jamaa roboti. Mzee Raja katulia ndani, anaogopa kutoka nje. Unajua nishakuwa mtu mzima, hawezi kufanya chochote. Ni mdomo tu. Yaani nguvu anazipata kwa sababu ya fedha yake na watu ambao wamemzunguka. Ndio jeuri zinatokea hapo. Kamaliza. Woo. Jamaa amekomaa. Kapindisha mgongo. Kazi ilikuwa ni nzito, ngwe ilikuwa ni nzito. Sasa anamkumbuka ndugu yake Zaini yuko wapi? Zaini bahati nzuri anapumua sasa hivi. Yaani alikuwa tu pumzi. Vipi, uko sawa? Ndio brother, niko vizuri kidogo. Ah. Raja yeye alijua kwamba piga kapiga kapiga piga, piga mtungi wa gesi. Akapiga tena, mbona inakula kwake huyo? Ah. Hii gesi vipi? Kiuleni sana na kamatwa mzee.
Anak kau dah mati. Ada sebab lagi ke kau nak hidup?
Sasa anakwambia watoto wako wote wamekufa, huna sababu ya kuendelea kuwa mzima.
Just like your father did.
Wewe ni kama babako, una uwezo wa kufanya chochote na utakufa. Utakufa kama wengine wote waliokufa. Nilichokitengeneza hapa ni kizito sana, kikubwa. Nikwambie kitu, hamna mtoto anaweza kunizingua. Mimi nataka nisaidie jamii, alafu mtu mwingine ametoka huko alipotoka anakuja kuniharibia.
Is worthy. Hassan.
Eti mtu mwenyewe Hasani.
Else by you.
Wewe kama nani? Mzee, piga magoti.
What we can do to
Wewe, tutafanya nini mimi nawe pamoja?
Cukup kenal aku.
Anamuuliza tutafanya nini mimi nawe pamoja? Tusaidiane bwana. Yaani ni wa kukutwanga. Hey! Kampa. Alitaka kuleta zake za kuleta. Kazimishwa.
Sepatutnya kita orang ikut kau je balik terus. Masa kau ajak balik Machang.
Alisema kuanzia leo mimi nitaenda na wewe Machang.
Cakap kau.
Na ningekusikiliza tokea mwanzo, kama ningeenda na wewe yote asingetokea haya. Eh bwana, kiwanda lazima kilipuke sasa. Na kuanzia leo sisi tunakuwa ni watu huru kwa huyu mpuuzi mdogo.
Mencabar si Raja.
Hawezi kutushika tena.
Awak dia
Hawezi kutunyanyasa tena. Maisha yetu atakuwa yako sawa.
Penjaga atas perbuatan tu. Aku sanggup jadi orang tu, Dik. Tapi aku seorang. Bukan dengan kau. Kalau kau sama-sama ikut aku masuk penjara, sia-sia tujuan aku balik untuk selamatkan keluarga aku ni. Sia-sia.
Alimkumbatia braza.
Jaga diri, Dik.
Alimwambia tumeshamaliza hili.
Acha sasa tumpeleke huyo mpuzi kwenye mikono ya haki, mikono ya sheria. Ndugu yangu alikuwa usiku wa chochote, niahidi kwamba atalindwa. Nifunge pingu mimi niondoke. Unataka kwenda wapi?
Untuk ni.
Anatia moto kiwanda kizima hiki.
Hassan! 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 Hassan!
Wote watu wote wanasema Hassan, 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 Hassan amefanya kitu kikubwa sana. Pongezi sana kwake Hassan. Anasema anatumaini sasa babangu huko alipo atakuwa anajivunia kwamba nilichokifanya ni haki na hajakufa kizembe. Mdogo wake huyo hapa anatakiwa aondoke, polisi wasimkamate, na kuanzia sasa hataweza kuzungumziwa alikuwepo na wala kuhusika. Binti amefanya makubwa sana, ongera yake. E bwana, na mimi sina mengi ya kuzungumza, namaliza kitu kinaitwa Wira kutoka ndani ya Malaysia. Kutoka kule kule kwa wazee wa kazi, panga liko kule ndani linateketea. Yes, e bwana, mimi nasema chao, tutaonana katika vigongo vingine. Hivi sasa sina ya kuzungumza zaidi.